Miongoni mwa niliyoahidi nilisema, lakini mengine ilikuwa yangu mwenyewe kwa sababu ya utashi wa nafasi nilionayo. Niliahidi siku ile nikasema, bwana, mkinipa nitahakikisha kwamba posho za makatibu kata zinapatikana kwa wakati. Nimetekeleza hayo kwa vitendo. Lakini pia nilisema kwa kukisaidia chama changu nitatoa posho ya miezi 6 mbele, ambao nilipiga hesabu kama milioni 14 na laki 7. Siku ya pili yake nilimkabidhi katibu wa CCM mkoa wa Tanga milioni 14 na laki 7 posho ya kila katibu kata kwa miezi 6. Naamini kila katibu kata alipata posho yake ya miezi 6. Kwa nilitekeleza kwa vitendo ahadi yangu hiyo. Lakini niliwaahidi pia kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja kujenga nyumba za watumishi wetu wa chama na jumuiya zake, kwa sababu ni agizo la chama chetu taifa, lazima tutafute samu 40 wa kuweza kumaliza tatizo hili. Nikamwelekeza katibu, nikamwambia atafute injinia mzuri atucheree nyumba nzuri ya wastani yenye nafasi. Tumepata ramani sasa hivi tayari na makadirio yake, nyumba inaweza kuingia tofali 1500. Na sisi ukisema nyumba ya katibu wa chama wa wilaya na jumuiya zake, manake unazungumzia nyumba 4 kwenye wilaya moja. Na bahati nzuri tuna wilaya 9 za kichama. Nyinyi Korogwe hapa mna wilaya 2 za kichama. Maana yake unazungumzia nyumba 36 kama sikosei. Na nyumba moja ikiwa na sana kwa tofali 1500, maana yake unazungumzia tofali 54,000. Ukifanya kwa bei ya chini tofali shilingi 1000, maana yake unazungumzia milioni 54. Nimekujipa kazi ya kutafuta milioni 54 kwa ajili ya kununua tofali za mkoa mzima hapa.
Ndugu mwenyekiti, tumejaribu sana kupunguza husda. Kwa hiyo tuliamua kwenda kwa namna tunavyoenda, tunajua vijicho ni vingi husda, lakini kwa sababu wewe ni shehe uendelee kutuombea haya yote yatupite. Basi sisi tunakushukuru sana ndugu mwenyekiti, na tuendelea kukaribisha katika wilaya yetu ya Korogwe. Korogwe itaendelea kuwa salama kwa maelekezo yako na usimamizi wako. Mungu akubariki sana, asante sana. Korogwe.
Nichukue fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Tanga kwa juhudi zake alizozionyesha kutembelea miradi ya maendeleo kwenye wilaya yetu, lakini kutembelea miradi ya chama. Tumeona ametembelea miradi mingi ya chama ikiwemo ujenzi wa ofisi za matawi, na ametoa nguvu binafsi, sio nguvu ya chama, nguvu binafsi kutoka mfukoni mwake kuchangia miradi ile ya ujenzi wa ofisi zetu za matawi. Kwa kweli mwenyekiti wetu ni mwenyekiti bingwa, tunampongeza sana na tunamshukuru sana kwa sababu anakuja anatoa hamasa nzuri kwenye chama chetu. Lakini pia ametujenga kisaikolojia kwamba tunapaswa kufanya kazi kama yeye anavyofanya kazi. Hii ndio zana na azima nzima ya kiongozi. Kiongozi yote ni yule anayetoa mwongozo kwamba nahitaji kazi zangu zifanywe kwa mtindo huu, kama anavyofanya.
Ziara hii imekuwa na manufaa makubwa kwetu. Kwanza imeamsha ari yetu sisi kama viongozi kuendelea kuisimamia serikali inayoundwa na Chama cha Mapinduzi, hususan katika halmashauri yetu ya mji wa Korogwe. Tulipata wasaa wa kutembelea baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya Mama Samia. Ilikuwa ni miradi mizuri, na kama kulikuwa na mapungufu yoyote ambayo aliyoyabaini Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yake, ametupatia maelekezo, na sisi kama Chama cha Mapinduzi halmashauri ya mji Korogwe mjini tumejipanga kukabiliana nayo, na tunahakikisha kwamba yale mapungufu aliyoyabainisha kwa muda mfupi tunaendelea kuyafanyia kazi na kuyapatia majawabu. Upande wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti alipata nafasi ya kufanya shughuli za kichama. Alipata wasaa wa kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye ofisi yetu ya chama ya kata kwa Msisi, tunampongeza. Lakini pia alipata wasaa wa kutembelea mashina ambayo tulikuwa tunazindua. Tumezindua takribani mashina 5 ndani ya mji wa Korogwe. Lakini pamoja na hayo alikuwa na wasaa wa kusikiliza kero za wanachama wenzetu ambao wanahusika kwenye haya mashina, na alikuwa anamaliza kero zao pale papo kwa papo. Kwa mfano, kuna baadhi ya vijiwe vilikuwa vinahitaji kuongezewa mitaji, Kuna watu walikuwa wanahitaji kusaidiwa kwa ajili ya kuunganishwa na serikali ili waweze kufanikisha shughuli zao za kiuchumi, hasa wajasiriamali. Kwa upande wa wale wafanyabiashara wadogo waliokuwa na vikundi, waliokuwa na mahitaji madogo madogo, waliwezeshwa pia. Walishirikiana Mheshimiwa mbunge wa Korogwe mjini pamoja na viongozi wa chama ngazi ya mkoa kuhakikisha kwamba tunawasaidia. Lakini mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana na alipata wasaa wa kutembelea soko letu la Manundu ambapo alisikiliza kero za wafanyabiashara wa soko la Manundu, lakini pia alitoa maelekezo kwa serikali kupitia halmashauri ya mji Korogwe kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto zilizoko kwenye soko la Manundu. Tunampongeza Mheshimiwa mwenyekiti kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na ameacha alama katika mji wa Korogwe, na sisi kama viongozi tutazienzi na kuzitunza zile alama alizoziacha, na sisi tutamuunga mkono na kwa maelekezo yake tutaenda kuyafanyia kazi muda mfupi ili kuleta tija kwa wananchi wa Korogwe na pamoja na Chama cha Mapinduzi.